Unacheki sasa hii wiki yote amri jeshi atakuwa huko hivyo pande za coast, na leo amekuwa anaambia wase wa kamtaa fulani hapo, sijui nimesikia kanaitwa aje. Kwanza au mayouth amekuwa anawaambia vile gava yake saa hizi imeshawatengenezea mamboka na inafaa au ndio watoke mtaani sasa waende wakatafute hizo mamboka. Lakini sasa kabla tufike hapo, usikii sasa bana, barely a day after tu wenye watu wa Rupa au ni watu wa Rural Urban and Private Hospitals wali announce that sasa SHA haitakuwa inafanya kazi kwa hospitali zao, wakasema that sasa ndio uende utibiwe unafaa uende na pesa hivi kwa mkono. So president anasema aje that SHA saa hizi inafanya kazi, na SHA sasa kitu inafanya huko hivyo. Kwanza hiyo mtaa alikuwa ni kufungua, alikuwa anafungua theater, so alikuwa anaambia asi aje that sasa saa hizi matibabu mazee imekuja imewakaribia, iko hapa hivi mtaa kwenu, na hamta have kukwanga mnenda huko hivyo mbali, na hata masurgeries mtakuanga mnapigiwa hapa hivi. So nyinyi kitu mnafaa kufanya peke yake ni kupiga tu registration ban ya hizo mambo za SHA, so that sisi kama serikali tunaweza jua ni watu wangapi wanataka kutumia hii dispensary na ni watu wangapi, badala yenu labda kukwanga mnataka kuja kuchukua matibabu lakini hamja make announcement, so si hatujui tunafaa kusaidia watu wangapi, na hiyo time inakuwa ngumu sasa kwetu mazee kukuja hapa hivi kwa tunafanya kazi. Then akiwa hiyo mtaa bado kwani nyinyi watu wa Coast hamtaki masomo ama ni aje? Juu amepiga wasee lecture mbaya sana, juu alikuwa anawaambia aje ati wewe mbona kama mzazi unaweza kuwa unalipa ushuru na hii ushuru ndio inasomesha watoto. Kwanza unajua president amesema ati education inatumianga 650 billion Kenya shillings. Oh my Lord Jesus. Nikakaa hivi nikajiuliza, mazee hii pesa ingekuwa inatumika vizuri, si almost, hata si almost, kila shule ingekuanga na swimo. Kwani kutengeneza swimo ni pesa ngapi? Like swimo, like hiyo nimeenda ile chini kabisa, ile ni kama wewe ujue 650 billion mazee ni pesa. Wewe imagine 1 billion then saa 650, na alafu tena sasa utaingia mamtaa zingine kama na huko hivyo Bomet kwenye big up professor, kwenye unaona professor aki highlight mazee unashangaa rada ni gani huku hivi. So tena sasa ndio tunaingia hapo hivyo kwa majobs. Unasikia saa president anasema that serikali yake imetengenezea wasema digital jobs. So hizo sasa ndio alikuwa anaambia wale wasi wako hiyo mtaa wajaze. Serikali yake bado ati sasa kuna kitu wanafaa kusign on Friday, nimesikia inaitwa Special Economic Zone ya Dongo Kundu. Lakini hiyo jina pia bana, nyi watu wa Coast nyinyi. Dongo Kundu huko hivyo anafaa kusign hiyo Special Economic Zone. Sasa pia wase wa Coast wanafaa wajaze hizo mamboka. Na pia sasa ukikosa hizo jobs mbili, kuna ingine pia yenye unaweza jaza uende Mayolo. Anasema ati kuna watu 270,000 mayouth already wenye washaenda. So alikuwa anauliza kama hii area yenu kuna watu wenye washaenda ama kama hakuna, mjipange pamoja na MCA wenu nini, mjipange vile hata nyinyi pia mtajua wale wa Kenya wengine wa kuingia ingia huko hivyo mazee. Ama sasa ikikuwa noma kabisa huko hizo kazi tatu, wewe unaweza ingia mjengo sasa. Okay, mjengo si literally mjengo, unajua. Okay, ni mjengo juu construction sites ni mjengo. So wewe kama unaingia engineer, mtu wa mkono nini, mtu wa kila kitu, uanga mbaya. So we kama mtu wa huyo mtaa Ruto amekuwa leo, unajaza job gani? Job gani za kubamba kwa hizo zote?